Nihubiri neno la Mungu. Jinsi gani Mkristo abarikiwe? Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu linasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Tunabarikiwa tukitembea kwenye maagizo ya Jehova. Watu wengi wakisikia baraka wanawaza kwenye ana nyumba, ana gari. Wako wenye magari na majumba, lakini hawalali usiku. Jamani, wapo hawapo? Na wako wengine na magari na majumba, lakini wanalala kwenye ngozi ya ng'ombe. Na nyumba ni kubwa na ina godoro na kitanda cha 6 kwa 6, lakini ameambiwa alale kwenye ngozi. Huyo mtu amebarikiwa? Si aende anayepata shilingi 1000. Baraka ni zaidi ya vile tunawaza kwa mawazo yetu. Baraka za Mungu, cha kwanza umempata Yesu, umebarikiwa. Baraka ya pili, umeshinda dhambi, umebarikiwa. Baraka ya tatu, unatembea kwenye neno la Mungu, umebarikiwa. Baraka zingine ni afya ulionayo, umebarikiwa. Wakati mwingine anaenda hospitalini kulala mwezi mzima, anapumua na mashine, wewe unapumua bure, umebarikiwa. Wakati wengine miguu yao imening'inizwa pale Muhimbili, imepata ajali, wewe Mungu amekuepusha na ajali, umebarikiwa. Hiyo ni baraka zaidi ya baraka ya pesa na machumba. Mkikubali, kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Ndoa nzuri ni mema ya nchi. Afya njema ni mema ya nchi. Kuwa na hela ni mema ya nchi. Kuvaa vizuri pia ni mema ya nchi. Kitu kingine ambacho kitakusaidia kubarikiwa, utakatifu. Kitu cha pili, nikisema utakatifu maana yake umeacha dhambi zote. Kitu cha pili, kusoma neno la Mungu na kuliishi. Na kitu kingine kitakachokusaidia ni kuongea na Mungu mara kwa mara, kuwa karibu na Bwana, kuwa karibu na Mungu. Watu walio karibu na Mungu walibarikiwa sana. Penda fellowship na Mungu. Utoaji pia ni namna ya kubarikiwa. Ukiwa unatoa kwa Bwana, sio tu kwa Bwana, hata wale wajane wa kule mitaani. Kuna wajane hawana kitu, kuna wajane wa kanisani, kuna wajane mnakaa nao huko mitaani. Hao watu msipowajali, Mungu hawezi kukubariki. Wasaidie wazazi wako ili wakubariki kwa maneno kwanza. Maneno ya wazazi yataleta kwako baraka. Bariki madhabahu ya Bwana ili ukiomba umkumbushe Bwana, angalia Baba, taa ile nimekuletea. Angalia Baba, hii feni inapepea watu wako, nimeleta mimi. Baba, naona vile feni inene na feni inanena. Tumsome Dorcas. Biblia inamsemea mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema. Ehe.
Na sadaka alizozitoa.
Na sadaka alizozitoa. Matendo mema huleta baraka, sadaka zinaleta nini? Baraka. Nione nikwambie kitu kimoja alafu tuende tukamalize. Nimesema kwa habari ya kutokusema viongozi kwamba sio kitu kizuri. Mtumishi wa Mungu ukiwasema vibaya utalaanika. Popote unapoingia kutumika, kuabudu, linda sana kinywa chako kuwaelekea watumishi wa Mungu.